Mtazamaji unayetazama ni mwendelezo wa mbio za Mwenge wa Uhuru mkoa wa Manyara. Miradi mbalimbali inatembelewa, inawekwa mawe ya msingi na kuzinduliwa na Mwenge huu wa Uhuru mwaka wa 2024 ukiwa na kauli mbiu inayosisitiza watu kujitokeza mwaka huu wa 2024 kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hapa nilipo ni mradi mkubwa wa maji unaotekelezwa na Wakala wa Maji Vijijini na Usafi wa Mazingira RUWASA mkoa wa Manyara, mradi wenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 41 za Kitanzania, fedha kutoka serikali kuu. Manyara ikiwa ni miongoni mwa mikoa 28 inayotekeleza miradi hiyo mikubwa ya kimkakati kwa ajili ya kuwasogezea huduma ya maji wananchi. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwaka wa 2025 na utawahudumia wananchi zaidi ya 100,000 wa vijiji zaidi ya 20 vya halmashauri ya wilaya ya Mbulu.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi wa maji Dambia Haydom umelenga kuondoa tatizo kubwa la maji katika wilaya ya Mbulu, hususan halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Mradi huu unatekelezwa katika vijiji 21 ambavyo vitanufaika na upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Vijiji hivyo ni Yaedakati, Dilim, Endalat, Endamila, Mulutida, Endanachan, Basonyagwe, Basodele, Kalodaganwa, Basha, Dongobesh, Kandach, Mwandak, Haydom, Garbabi, Yaeda Chini, Mongo wa Mono, Domanga, Eshkesh, Endaguda na Hara. Mradi huu una jumla ya vyanzo vitatu ambavyo ni visima virefu vinavyozalisha maji lita 220,000 kwa saa. Kisima cha kwanza kinazalisha lita 150,000 kwa saa, kisima cha pili kinazalisha lita 40,000 kwa saa na kisima cha tatu kinazalisha lita 30,000 kwa saa. Utekelezaji wa mradi. Mradi unatekelezwa kwa vyanzo vitatu vya fedha: fedha za mfuko wa maji, fedha kutoka serikali kuu na fedha za lipa kwa matokeo, yani P4R. Mkataba wa ujenzi wa mradi huu umesainiwa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 13 mwezi wa 10 2025. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi King Builders kutoka Dar es Salaam. Kazi zilizopangwa katika ujenzi wa mradi huu ni ujenzi wa tanki la lita milioni 2, ujenzi wa tanki la lita 500,000, ujenzi wa tanki la lita 75,000, ujenzi wa matanki mawili ya kupunguza msukumo wa maji yenye ujazo wa lita 50,000 kila moja, ujenzi wa nyumba ya mitambo, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 192, ujenzi wa bomba kuu la kupandisha maji kwenye tanki kilomita 8, ujenzi wa bomba za usambazaji kilomita 365, upelekaji wa umeme kwenye chanzo kilomita 2.6, ujenzi wa nyumba ya mlinzi, ujenzi wa ofisi ya chombo cha watumiaji maji, ujenzi wa chemba 333, ujenzi wa mbauti 4, ujenzi wa fensi 2 kwenye nyumba ya mitambo na tanki kuu, ujenzi, ununuzi na ufungaji wa pampu 5, pampu za submersible 2, lakini za surface pampu ziko 3. Mradi mpaka sasa uko asilimia 11 ya utekelezaji na mkandarasi yupo kwenye eneo la kazi anaendelea na ujenzi. Gharama ya mradi. Gharama ya ujenzi wa mradi huu ni shilingi bilioni 41 milioni 213 744 936 na senti 44. Mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa malipo ya awali, yani advance payment ya shilingi bilioni 4.5. Faida za mradi: upatikanaji wa huduma ya maji karibu na wananchi na taasisi za umma. Wananchi 133,737 wa vijiji 21 watanufaika na huduma ya maji safi na salama. Ajira kwa watu 145 zimetolewa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi zinazoendelea.
Afya safi! RUWASA, maji bombani, maji bombani. Asante ndugu kiongozi, naomba nikukaribishe sasa uweze kuendelea na itifaki.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nimekuja kuona utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu wa maji mkubwa wa hapa Dambia Haydom ambao utagharimu milioni 41. Unaweza ukaiona hiyo thamani ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameruhusu kuja hapa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa maji. Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa tayari na utashi wake ni mkubwa sana kwenye kuendelea kuwahudumia wananchi kupata huduma hizi za maji kama tulivyoeleza pale kwenye chanzo cha maji ya kwamba dhamira ya serikali wananchi wapate maji safi, salama, yenye uhakika Lakini wasiende umbali mrefu sana kupata huduma hiyo ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais haangalii gharama, bali anaangalia huduma ambayo ataitoa kwa wananchi wake wapate hizo huduma za maji. Ndio maana hapa ameleta na ameidhinisha shilingi bilioni 41. Mwenge wa Uhuru oye! Ni mradi mkubwa wa kisasa ambao unakwenda kuhudumia vijiji 21. Watu hao wote watapata uhakika wa kupata huduma za maji. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo kwa kweli ni suluhu kubwa sana kwenye huduma hizi za maji. Sasa kama tulivyozungumza ya kwamba ili kupatikane uhakika wa huduma za maji lazima vyanzo vya maji viwe vya uhakika. Lakini baada ya hapo lazima kuwe na miundombinu ambayo itaitoa hayo maji kwenye chanzo kuja kwenye maeneo ambayo yatakuwa yameandaliwa kwa ajili ya kuhifadhi hayo maji, ambayo ndio hii miundombinu ya tenki la kuhifadhia maji, na baada ya hapo maji hayo yaweze kusambazwa kwenda kwa wananchi. Kwa lazima kuwe na miundombinu pia kwa ajili ya distribution. Na wenzetu wa RUWASA ndio waliopewa mamlaka ya kutekeleza ujenzi wa mradi huu. Wako asilimia 11 katika utekelezaji wa mradi ambao unatarajiwa kukamilika mwakani mwezi wa 10. Na utakamilika kwa sababu fedha imetengwa na ipo na serikali imehakikisha mambo hayo. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sisi tumekagua, lakini pia tumepitia nyaraka ambazo zinaonyesha namna ambavyo wenzetu wa RUWASA wametekeleza. Kwa hadi sasa ambapo Mwenge wa Uhuru umepita hapa, umeridhika kwamba michakato yote imeenda vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa mradi huu na majukumu mengine ambayo yamebakia yaendelee kukamilishwa, na kwa sababu fedha zipo, hatutarajii ongezeko la muda, kwa sababu kila kitu kipo, ni sisi tu kusimamia na kutekeleza. Kwa hiyo kusiwe na ongezeko labda kwa sababu wananchi wanachosubiria ni huduma za maji. Wananchi wapate huduma ya maji. Na hiyo ndio faraja ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huduma ianze mara moja. Kwa hadi kufikia huo mwezi wa 10, na ikiwezekana na watu wa RUWASA wakati wote mmekuwa mkifanya hivyo, ikiwezekana hata huo mwezi wa 10 usifike watu waanze kupata huduma ya maji. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sababu kila kitu tunacho. Ni sisi tu kusimamia na kutekeleza, na mkandarasi anaenda na spidi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyoeleza, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kama ambavyo imekusudiwa.
Kutoka hapa wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara, mimi ni John Walter.